Yes, tunaweza tukaanza.
Okay, so I think tufanye just a little background ya kwako EBM and utuambie, I mean, I think on my side nadhani niko sana interested kujua how did you navigate around miaka hiyo wakati, I think it's more than 10 years, miaka hiyo ambayo bado Fulbright haijakuwa that popular, mambo ya Clubhouse haijawako, social media haipo.
Yeah.
How did you navigate kuweza kuvuka mpaka ukafikia hatua ile kwa miaka hiyo?
Okay. Habarini wadau wote kwanza. Ni kwamba kwa wale ambao mnifahamu, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo na short ya abbreviation ni EBM. Kwa hiyo kwenye mitandao unanipata kama EBM Scholars. Nilipata program ya Fulbright ilikuwa mwaka 2007 kuja mwaka 2008. Nimeipata niko chuo kikuu bado. Kwa hiyo mimi namaliza chuo mwezi wa 5 tarehe 30 mwaka 2008. Tayari nimeshajua naenda chuo gani, tayari najua tarehe fulani napanda ndege kuja Marekani. Kwa hiyo enzi hizo kulikuwa bado kidogo mambo yalikuwa ni tofauti na sasa hivi. Lakini haina maana kwamba enzi hizo kwamba ilikuwa ni rahisi. Principles zinabaki bado kuwa ni vile vile. Sasa nikianzia za mimi kama mimi story yangu na Fulbright niweze kuitoa kwa ufupi kidogo ili niweze kuja kuizungumzia hii program specific ya Fulbright na kwa nini ni the best program na hasa kwa Mtanzania kuliko ni program nyinginezo ambazo unaweza kuziomba na kuweza kupambana nazo. Mimi tangu niko darasa la 5 ndoto yangu ilikuwa ni kuja kuishi possible kufia hapa Marekani. Sasa katika ndoto hiyo ni kwamba niliamini kwamba nilikuwa sijui njia nyingi. Nilikuwa najua njia kubwa tu ni moja, ni kupiga msuli ndio itakaonipeleka nje. Kwa hiyo ulikuwa unasoma kipindi hicho unasema unakuja ugaibuni, hakuna vya hata internet hakuna. Lakini kwa kuna ile belief kwamba unakuwa nayo tu kwamba nitakuja kwenda kupitia shule. Mwaka 2004 ndipo nilipomaliza high school. Na ndipo kipindi hicho hasira za kwenda nje zikazidi kuongezeka zaidi katika mazingira hayo hapo. Katika hasira za kwenda nje, tukajifunza kutumia sana internet. Ndio kipindi hicho unafungua email ya kwanza, sijui yani kila kitu unaanza kipindi hicho sasa mwaka 2004. Kwa hasira kwenda nje unaanza kwenda kutafuta makampuni mbalimbali. Hizi kampuni unaziona sasa zinapeleka peleka watu, kuna zamani zilikuwepo zamani. Obviously wenyewe walikuwa wanadanganya in my opinion, baada ya kujua mambo ya scholarship wanakupa tu brochure zile nini prospectus, alafu wanakula 100,000 200,000. Kwa hiyo boom langu la kwanza mimi watu walikula, unaona. Kwa hiyo tukaendelea hivyo taratibu, lakini ilipofika tu chuo sasa mwaka 2005, wakati najiandaa kwanza chuo, kaka yangu ambaye ni professor sasa hivi mmoja kati ya wale mapacha Alex, alikuwa ameenda kusoma masters Norway. Sasa nikamwomba prospectus yake ya University of Oslo. Nilivyoiona nilimuuliza swali moja, sasa unavyokwenda kule nani anakulipia? Akasema nilipewa scholarship inaitwa Quota Scheme. Kwa mimi ile pale ikanipa hasira. Sikutaka kumuuliza maswali mengi. Tukampeleka airport, mimi nikaenda kuaga. Lakini baada ya pale, boom langu la kwanza nikanunua internet broadband, ile ya broadband ile ya kipindi kile ndio imetoka broadband. Kwa mimi mwaka 2005 nilikuwa na internet chumbani kwangu. Boom, nilikuwa nakula wali maharage, ugali maharage, ndio kilikuwa chakula changu kwa niaba ya kuhakikisha kwamba natafuta njia ya kuweza kupata sahihi kwamba ni kwenda nje ni academic. Kwa hapa najua ni njia ni moja tu, ni academic. Kwa mimi napiga msuri kwa njia ile pale. Sasa tunapokuwa tunatafuta zile njia za kutafuta wakati tuko shule, mwaka 2007 tunapomaliza ile second year, kulikuwa kuna mgomo mgomo kipindi fulani nini hapo, kipindi hicho tunatafuta mapeni po kutafuta kuja nje. Nikana rafiki mmoja yuko New York, akawa amenipa offer, ni Marekani, African American, akawa amenipa offer kuja kumtembelea nyumbani kwake, atanikava kila kitu familia yao. Lakini sasa ndio mgomo kama umetokea, kwa hiyo kwamba siwezi kufanya field na vile vile kuja Marekani at the same time. Kwa hiyo nikakataa kuja Marekani, nikasema ngoja nikafanye field kwa sababu field ilikuwa inafanyikia UNHCR Kigoma. Na lengo langu kubwa mbeleni kuja kusoma masuala ya conflict resolution, masuala ya peace, human rights, mambo ya namna ile pale. Lakini kuja kufanya kazi UN baadaye, yani mambo zile dreams unakuwa nazo mbeleni. Lakini nikasema kwamba siwezi kuacha ile fursa, na nikija Marekani sipate kufanya field, maana nikimaliza chuo itanilazimu kuweza kubaki na ile swala la kuweza kutafuta kwenda kufanya field baada ya kumaliza chuo. Kwa hiyo fursa zingine zitazidi kuchelewa. Kwa hiyo nilifanya sacrifice kubwa kuacha process ya Marekani kwa niaba ya kwenda kufanya field. Wakati niko field nikakutana na supervisor mmoja ambaye alikuwa na miaka 26, ni dada mmoja mzungu kutoka Netherlands, ambaye alikuwa ni mkuu wa department ambayo alikuwa anafanya mimi kama external relations officer wa UN pale Kigoma.
Akaniambia nifanye mpango nifanye kazi. Nikamwambia mimi ndio ndoto yangu ni kwenda kusoma masters nje. Akasema hamna tatizo. Akanitafutia, akanipa links zote za scholarship za Uholanzi. Kwa mwanzoni mimi ile 2007 ili tuenda tujiona mwezi mwaka tumaliza mwaka wa pili, tayari nimeshajua scholarships nyingi, lakini kwa sijui sana za Marekani, nilikuwa najua za Ulaya, hasa Norway na Uholanzi. Baada pale nikaja chuo. Fika chuo unaanza kutafuta washikaji, bwana kuna scholarship hii hapa. Tuambia bwana hivi sio kweli bwana. Kama ni kweli mbona bado uko hapa? Kwa nikaona usumbufu nikafungua blog. Kwa nikafungua blog ya kuwasaidia kutafuta hizi information kwa sababu nabii uheshimiki. Kwa akutana mtu mwingine anaweza akakutana nayo blog. Na nikakutana na Issa Michuzi akaniambia bwana blog yako sababu unadili masuala ya elimu. Kita tu kwenye elimu kwa sababu hakuna wataalamu wa namna ile pale. Kwa nikaa nime kita katika eneo hilo hapo. Sasa kwa sababu nilikuwa natafuta zile information kila siku scholarship ili kwenda kuziposti, siku moja wakati ndio tuko mwaka wa pili, mwaka wa tatu tumeingia, nikakutana na hiyo information ya Fulbright. Kwa nini information ya Fulbright ilianza kuwa public kipindi hicho? Miaka ya nyuma, program ya Fulbright ilikuwa ubalozi wa Marekani unawatumia maprofesa pale chuo kikuu watangaze. Maprofesa hawatangazi, wanaita ndugu zao, marafiki au wanafunzi ambao wanaelewana nao, wanaomba bwana, omba hii hapa, omba hii hapa, omba hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa inatangazwa kama njugu na haikuwa public. Sasa mwaka mmoja kuna jamaa mmoja alikuwa anatakiwa aje, lakini baadaye ikatokea sababu hakuweza kufika. Sasa yeye kwa alipewa hiyo information na mtu ambaye kwa karibu yake ambaye alipata hiyo program. Kwa hiyo akaenda kuambia ubalozini, bwana, hii information sometimes mnavyoituma kule haifiki kwa watu na pitishwa kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo ule mwaka ambao tunakuja kuomba sisi tulikuwa ndio mwaka wa kwanza, ubalozi ikaiposti kwenye website yao na ukaposti kwenye Isa, kwa Issa Michuzi. Kwa nilivyoona tangazo, mimi binafsi nikaja na ile decision kwamba wakitaka mtu mmoja kwenda Marekani na kuja ni mimi. Sasa mpaka hapo kwanza nitakuja kurudisha sasa kwamba tunapozungumzia Fulbright ziko nyingi. Hakuna Fulbright moja. Kuna Fulbright ya kuja kufanya masters ambayo tutajikita zaidi baadaye hapa, ambayo inaitwa ni Fulbright Junior Staff Development, yani Fulbright JSD, ambayo hiyo ni ya kusoma masters na PhD. Kuna Fulbright FLTA, Foreign Language Teaching Assistantship Program, ambayo nilipata mimi ya kuja kufundisha Kiswahili. Halafu kuna Fulbright nyingine ambayo ni mtu anakuja mfano kama Marekani kwa specific muda fulani kwenye kusoma kama English fulani kwa muda fulani tu. Inakuwa ni ya wiki kadhaa. Kwa mfano ipo inaitwa Fulbright Teaching Excellence and Achievement Program, TEE, TEA au wanataka T. Sasa hiyo hapo mfano unakuja huku ni program ya muda mfupi, ni wiki 6 kama sijakosea, haina sio miezi mingi sana, ni miezi mitatu minne. Unaona? Kwa ziko program nyingi sana ambazo ndani ya Fulbright. Kwa mimi nikaja na program moja kufundisha Kiswahili. Kwa nilivyoomba mimi, kwanza walivyotangaza opening session kwamba watu waende kupata zile information, walikuja watu kama 600 700 ubalozi wa Marekani pale. Kwa hiyo kagawa makundi. Kundi la kwanza saa ngapi, kundi la pili saa ngapi? Kwa hiyo tukamaliza ile session. Uzoefu wangu ni huu hapa. Fulbright yote ile pale, kila nchi wana apply kupitia nchi yao. Kwa hiyo iwe Fulbright ya kufundisha Kiswahili FLTA, iwe Fulbright hiyo ya Teaching Excellence and Achievement Program, iwe Fulbright ya kuja JSD, Masters na PhD. In the end, kama Watanzania wanaomba Tanzania, Wakenya wataombea Kenya, Waganda wataombea Uganda, sijui watu wa nchi fulani wanaombea nchi zao. What does that mean? It means kwamba mna compete watu wenye lifestyle la aina moja, wote mmepiga madesa ya aina moja. Kwa nini nasema hivyo? Mimi wakati na compete kwenye Fulbright, yes, wasema ni competitive program, but the good thing is competitive among the candidates in the same country. Kwa hiyo umesoma UD, umesoma sijui Sauti, umesoma Mzumbe, umesoma wapi, wote ni wale wale. Vyuo vyote Tanzania, yes, unaweza kupata first class, lakini walimu wote ni kamati ya roho mbaya kibongo bongo, bado kupata A nyingi ni ngumu, hata uone akili namna gani, bado kwamba wengi hawana work experience nzuri, kwamba mtu mpaka anamaliza chuo kikuu hana good work experience kutokana na lifestyle ya Tanzania, mwanafunzi ni full time. Lakini ikitokea scholarship, kwa mfano Mheshimiwa Boni, mfano yale moja kwa moja assistantship chuo kikuu, zile pale zina competition ni kubwa zaidi in my opinion, kwa sababu una compete na candidates from different countries. Unapo compete na mwanafunzi ametoka China, mwanafunzi ametoka India, mwanafunzi ametoka Nigeria, kuna mwingine kule kwao kupiga A ni kitu cha kawaida, walimu hawana roho mbaya kama za kwetu. Hiyo ni moja. Lakini mbili, unakuta kwamba Katika hizo nchi zingine mifumo inaruhusu mtu kufanya kazi au watu wanakula culture volunteering mapema sana. Kwa unakuta mtu anamaliza bachelor degree tayari ana experience ya kuvolunteer au internships au hata kazi kama kazi for over 4 years. Unakuta nchi zingine zina involve watu wanasoma science, zina involve actual implementation of projects. Kwa unaweza kukuta mtu ameshatengeneza apps, ameshatengeneza website, ametengeneza nini, wakati mwanafunzi wa Kitanzania wengi anamaliza chuo kikuu hata kuoperate kwenye Twitter tu hawezi, LinkedIn hawezi, anaweza tu kwenye Instagram na udaku basi. Lakini kwamba hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo katika mazingira ya mle pale. Kwa advantage ya kwanza ya Fulbright, you are competing with the people of the same lifestyle. Kwa hiyo sasa wewe inabidi ujitofautishe na wale watu wengine, inabidi wewe utake hii program zaidi ya mtu mwingine. Kwa mfano mimi wakati naenda kwenye ile program niambia majamaa zangu, it was my dream kwenda ugaibuni na hasa Marekani. Hii program hata wakitaka mtu mmoja mmoja katika watu 700, huyo mtu mmoja sio mwingine ni mimi. Kwa ile mindset niliyokuwa nayo ya kwanza kwamba hakuna mtu atakayepata hii program zaidi yangu mimi, that was the key. Maana yake ni nini? Ninavyoenda kujiandaa, sizimi moto. Kutakuwa kuna S tutazungumzia. Andika zile S kwa kufuata masharti. Jua ile philosophy ya program. Chevening masharti yake ya Uingereza ni tofauti na masharti ya Fulbright, ni tofauti na program nyingineyo. Kwa lazima za ujue philosophy ya program ili unakuja kuandika zile essay uendane na malengo ya program. Usiandike unachokitaka wewe, andika wanachokitaka kukisikia wenyewe. This is the game, don't hate the player. Kuna rules of the game, zifuate hizo sheria. You are just a player. Wenyewe wanataka kusikia mtu anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, line kwenye ile style unaoitaka wenyewe. Kwa hiyo ukishafanya kitu cha pale, andika essay vizuri. Tafuta watu ambao marafiki, true friends, ambao ni kwamba ana uwezo wa kusoma ile essay yako akakupa changamoto, constructive criticism. Bwana, hapa mimi naona umekosea, hapo umefanya kitu fulani. Uzuri sasa hivi tuna tools ambazo unaweza kaenda online ukaweka essay yako pale, kasahisha Kiingereza chako. Kipindi kile tulikuwa zipo hizo tools. Kwa mfano mimi roommate wangu alikuwa ni Marekani, nilimpa aisome ile essay, aondoe ule Utanzania wangu ule pale zile katika vile aiweke katika mazingira ambayo hayana ukakasi, akanisaidia kwenye baadhi ya vitu. Kwa unapokuwa na timu sasa hivi, advantage tulionayo watu mnaomba sasa hivi, tuko Watanzania wengi, tuko huku nje. Ukimfuata Boni Kutela hapo, profesa wetu hapo, au kanifuata mimi, ukamfuata mtu mwingine, bwana mimi nimeandika hii essay, please naomba uniangalizie tu dakika 5. Kwa nini nikatae? Siwezi kukataa. Ila usiniambie mimi nikuandikie essay. Ila ukija bwana nimeandika hii essay, nipe nimekosea wapi? Mtu anakusaidia. Kwa sababu tuna advantage kubwa sana ile pale kwamba kuna watu wengi tayari wamepitia hii michakato ambayo yeye kushika mkono ni rahisi, tofauti na miaka yetu ya nyuma. Mimi nilipata hiyo bahati kwa sababu nilikuwa na roommate ambaye ni Marekani. Then kujiandaa interview, lazima ujue unajiandaa interview katika style gani. Kuna scholarship zingine zina interview, kuna scholarship zenye interview. Tutakapozungumzia hii Fulbright, tunapozungumzia baadaye hizi scholarship nyingine, lazima ujue kuna interview. Lazima kabla hujaenda kwenye interview yote ujue baadaye setup ya interview inakuwa namna gani. Unakutana na Marekani, unakutana na Mtanzania, unakutana na Mswedish, nani unakuwa kwenye interview? Jua ile interview kabla hujaingia, usikutane na unnecessary surprises. Kwa kwenye interview yetu tuliambiwa kwamba kutakuwa kuna dakika 15 za kufundisha Kiswahili, wanakuangalia wanavyofundisha, alafu dakika 45 the full interview unakuwa uko pale. Siku hizi wamepunguza hizi interview za Fulbright, ni dakika 15, dakika 20 interview imeisha, dakika 10, 15 imeisha. Zamani ilikuwa ni saa nzima. Na ile saa dakika 15 tulikuwa mfano kama kocha ulikuwa unafundisha, unafundisha kwenye kioo, kwenye screen, wanakuwa wanakuangalia, wanakurekodi. Kwa sababu mimi nilikuwa najua naenda kucompete, ilibidi niandae lesson plan, sio lesson notes. Nikaenda kwa jamaa yangu, rafiki yangu mmoja ambaye sasa ni mwanajeshi, akanicholea picha. Yaani kwamba unaenda kujiandaa, hii ni vita, kwamba hata ukishinda wanasema kuna muha mmoja aliingia kwenye ukumbi huu, alituonyesha kazi. Yaani unashindwa, you have no regret. So unashindwa, ila ningejua bwana, ningekuja na kitu fulani. No, prepare to the maximum. Kina Ronaldo, kina Messi wanavyoingia kwenye mashindano, wameingia kwenye preparation. Yes, wanakuwa upset wakishindwa, lakini ni kwamba they give it all. Hiyo ndio nataka kukifanya. Kwa mimi nilikuwa katika mazingira yale pale, nilikuwa naitaka hii program kuliko mtu yoyote yule pale. Kwa katika kufanya ile interview katika watu 100 ngapi walioandika kufanya interview application, tukafanya interview, mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Na tulipoenda kwenye orientation, walisema kwamba jamaa alikuwa amejiandaa vya kutosha, supervisor coordinator wa Fulbright Tanzania. Then baada ya hapo tukafanya mtihani wa Kiingereza.
Kwa ajili program ya masters na PhD tutazungumzia unafanya mtihani wa Kiingereza na mtihani wa GRE au GMAT kutegemea na program unaenda kufanya. Gharama hizo ubalozi unazilipa. Unabidi ujiandae tena vya kutosha kwamba akitaka mtu mmoja mimi nakuwa na highest score. Kwa kuna vitu vya kisaikolojia, kwa hichi kitu unakianza mwenyewe ni saikolojia kwamba naenda ku apply program, I give it all, hii ni vita, ni mimi pekee ndio na qualify. If you have that mindset, iwe ni scholarship hii ya Fulbright, iwe ni scholarship nyingine, ni kwamba unakuwa na higher chance, sababu kila wakati unaenda katika good way ya kwenda ku prepare yourself. Sasa tuja katika hii program specific ya Fulbright JSD. Program ya Fulbright JSD, Junior Staff Development. Japokuwa sasa wanataka Fulbright program, foreign language, whatever, lakini ukiangalia website hiyo, link yako ukienda kuifungua itasema ni Tanzania US Embassy.gov/education/Fulbright JSD, kwa sababu ndio original name, lakini sasa hivi wanasema tu ni Fulbright Foreign Student Program, hiyo ya Masters na PhD. Imefunguliwa rasmi tayari, ilifunguliwa mwaka 2022 mwishoni, lakini deadline yake tarehe 31 Machi. Kwanza usisubirie mpaka tarehe 31 Machi au tarehe 10 imebaki, zimebaki siku 10 ndio unaenda kujaza hii form. Huu muda sasa hivi ni kuanza kujaza zile essay. Ni muda wa kuandaa CV, nitakuja kuzungumzia vitu gani unaviangalia. Sasa katika hii program ni ya miaka 2. Wanatoa funding kwa miaka 2. Ili sharti liangalie kwa makini mno. Kwa sababu kuna watu wanaenda kusoma masters, kuna watu wanaomba PhD. Wameandika kwenye website yao hapa kwamba priority itatolewa kwa watu wa masters. Kwa sababu direct ni miaka 2 masters Marekani kwa programs nyingi. Mimi nilifanya program ya mwaka mmoja, lakini vyuo vingi Marekani ni miaka 2. Lakini sasa kama utaomba PhD ukapata unaenda kusoma PhD, utaambiwa kwamba hiyo PhD unaenda kusoma baada ya miaka 2 Fulbright funding na kuisha. Kwa it is your responsibility kutafuta funding yako mwenyewe. Unatafuta hiyo funding nyingine. Maana una convert toka kwenye Fulbright JSD, kutoka ulikuwa unatumia J1 visa kuhamia program nyingineyo ambayo unakuwa ni assistantship, unahama toka J1 unakwenda kuwa as a research assistant student, I mean, teaching assistant katika mazingira na malele pale. Kwa unaomba assistantship program katika chuo unachokuwepo. Uzuri ni kwamba katika program hii hapa unachagua vyuo kada ni vyuo vikubwa ndio wanavyokupeleka, ambapo program ya assistantship zipo kwa asilimia kubwa. Kikubwa tu ni kwamba ukifika kule upate scores marks nzuri, ukimaliza miaka 2 tayari unaanza assistantship, una request for assistantship, utaweza kupata kumaliza PhD yako. Maana kama ukishindwa, maana utaondoka utarudi Tanzania ukiwa unafanya tu coursework. Either utaconvert unaenda kumalizia dissertation yako Tanzania au utafuta baadaye funding, utajijua ni wewe kama wewe. Lakini ninafahamu watu wengi ambao walikuja na Fulbright wakafanya PhD wakaconvert kuja kumalizia hiyo program. Kitu cha pili kuhusiana na Fulbright. Fulbright yote ile pale wanakupa J1 visa, Exchange Visitor Visa, J1 visa. Sasa kuna watu wengine wana malengo ya kutumia Fulbright hii hapa kuja ughaibuni, possible kufanya program ya masters, wafanye PhD baadaye wabaki huku. Hii sio good program kwa wewe. Kwa nini? Among other things, moja, J1 visa ina ile visa ina sheria ya Congress ambayo inasema section 212, 212 subsection E itakwambia does apply. Maana yake ni kwamba you will be required to go back to your home country for at least 2 years physical kama unataka kubaki Marekani na kuweza kupewa H1 visa ambayo ni working visa au kupewa green card kwa whatever njia, lazima kwanza ukae Afrika nchini kwako kwa muda wa miaka 2. Kwa kuna masharti fulani ya J1. Lakini sasa tukija katika hii program specific ya JSD, kuachilia tu kwamba lazima scholarship hii uoneshe unarudi Tanzania, lazima uwe affiliated na chuo kikuu au una mpango wa kurudi kufundisha chuo kikuu. Instruction iko very clear kwamba unapoomba program ya Fulbright JSD ya masters au PhD, ni lazima applicant awe affiliated, awe ni mtu wa chuo kikuu, anafundisha chuo kikuu sasa hivi, au demonstrate kwamba anakirudi nchini kwake atafundisha chuo kikuu.
Aidha katika kufundisha chuo kikuu itakuwa ni private au public, they don't care. Sasa kuna watu wengi ambao wana bachelor degree au wana masters hawako chuo kikuu, lakini unapata hizi program. Maana yake utakapopata zile recommendation zile pale, tafuta recommendation mojawapo ya kutoka chuo, lazima mwalimu wa chuo akuendorse kwamba huyu mtu tunafahamu uwezo wake, amefanya moja mbili tatu, huyu mtu anaweza akirudi katika nchi ana higher potential ya kufundisha katika chuo chetu hiki hapa au chuo kingine katika mazingira hayo hapo. Ngoja nisome baadhi ya vipengele hapa ili tuweze kuelewana, ambapo anasema kwamba kwanza moja, applicants must be affiliated with or committed to working at academic institution or public or private institutions in Tanzania upon return and should have an endorsement of their home institution. Endorsement maana ni barua. Kama wewe tayari uko chuo kikuu, maana yake head of department kama kuandikia barua, lazima huyu jamaa tayari yuko chuo kikuu hapa. Atakuja kucontribute katika mazingira gani? Ataendelea kufundisha, ataendelea kufanya research, ataendelea kufanya consultation na mambo mengine ya namna ile pale. Kumbuka kwamba hata kama huna mpango wa kurudi, andika unachotaka kukisikia wenyewe. Kumbuka hicho. Wewe ukasema mimi malengo yangu ni kurudi, mimi nimekunywa maji ya bendera Chadema ya CCM, ndani gombea uchaguzi mwaka 2025, hiyo imekula kwako. Hupati, kwa sababu you are against the program itself. The philosophy na reason behind ya hii JSD ni kwamba wanasupport mtu kufundisha chuo kikuu, aidha unafundisha sasa hivi au una mpango wa kufundisha baadaye. Kwa hiyo unavyoandika statement of purpose kuonesha unavyokuja katika nchi, utakuja kusoma ile kozi, kwa nini unasoma ile kozi, what are you going to gain, na unavyorudi nyumbani utakuja kufanya maendeleo gani. Lazima maendeleo unakuja kuyafanya yaendane na philosophy ya hii program ambayo ni kuwa mwalimu wa chuo kikuu na kufanya kazi ya kiakademia katika mazingira ya vyuo, institutions in general, academic institutions. Hata kama sio chuo kikuu, inaweza ikawa tu ni chuo fulani cha diploma, ikawa ni chuo cha kile cha certificate, lakini wanamaliza kwamba iwe katika academic institution katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana katika hii program. Kitu kingine ambacho cha kuzingatia hapa, program hii ni lazima uwe una at least of 2 years of work experience baada ya kumaliza chuo. Tofauti na program nyinginezo ambazo wanataka work experience hata kama unasoma. Maana yake ni kwamba kwa mfano kuna mtu mwingine tena anasoma, alikuwa anafanya volunteering, wanaichukua ile pale, lakini hii Fulbright ya hii program wanataka mtu awe baada ya kumaliza chuo awe ana at least 2 years of professional experience katika prospective study. Maana yake ni kwamba mtu awe amemaliza chuo maximum, yani minimum amemaliza chuo kuanzia Machi 31 mwaka 2021 kurudi nyuma. Kwa mtu anamaliza mwaka 2022 hawezi kuomba, hata kama wakati alikuwa tayari anafanya kazi hata anasoma, no, anataka degree ulivyoimaliza miaka miwili post bachelor degree education. Sasa kumbuka, unavyoenda kuomba masters au unavyoenda kuomba PhD, ni vizuri uombe program ambayo inaendana na ulioisoma. Ndicho ulichokiandika katika program hii. Kama unabadilisha program, hakikisha ni kwamba uwe na sababu za msingi kwa nini unabadilisha program. Na wameandika kabisa hivi vitu humu ndani. Sasa mfano, mimi nimesoma political science bachelor degree. Nikisema bado nataka nibadilishe nisome masters ya sheria, lazima nionyeshe kwamba baada ya kumaliza chuo nilifanya kazi za mambo ya sheria. Kwa hiyo what I'm going to do na kwa nini nakuja kusoma, niona background fulani ya kufanyia kazi. Sio na kurupuka tu bwana, sasa hivi MBA ndio inaolipa, alafu wewe ulisoma sheria unakusoma MBA. It doesn't make sense. Unaona tu wewe kwamba huna hata foundation unachotaka ni nini duniani. Lakini ukionyesha bwana, mimi nahama kwenye kitu hiki hapa, kwa nini? Kwa mfano mtu anaweza kusema bwana, mimi nimesoma mfano nimesoma masuala ya degree ya water resource engineering, masuala yale ya maji. Nataka nisome masters ya community development au rural development. Kwa sababu gani? Tangu baada ya kumaliza chuo mimi nilikuwa nafanya kazi Katika vijijini, katika kuhakikisha kwamba tunajenga visima na mambo gani, mambo namna ile pale. Lakini kama nataka nisome specific rural development, masuala ya community development, ili yanisaidie katika policy formulation, ku influence policies, marude gani hivi na hivi na hivi katika vyuo vikuu nifundishe vijijini, mfano vyuo vikuu vijijini. Kwa unaona kwamba unabidi ulink kwamba kama hujasoma kile kitu, kwa nini unataka kubadilisha ile program? Na hivyo vitu vyote vimeandikwa kwenye instructions. Kwa usiandike kitu tu from nowhere, hakikisha kwamba masharti ya program yanasemaje katika mazingira hayo hapo. Haya, ukitoka hapo, sharti lingine katika hii program ya Fulbright ni kwamba ni sharti ambalo tunalifahamu, ni sharti la essays. Kuna essays, alafu kuna sehemu ambayo wanataka uandike sijui kuna statement of purpose au personal statement, kuna study objectives. Kila moja imepewa instructions zake. Katika hiki tuna expect utuandikie kitu hiki na hiki na hiki, wamekwambia. Sasa usije ukafanya kitu kosa la kwanza. Kosa la kwanza, ukaenda katika application ya Fulbright, wanakupa eneo la kutype mle ndani au kuna sehemu ya kuupload. Usitype essay mle ndani, kwa sababu ukitype mle ndani hata kukosea spelling haikuoneshi kwamba umekosea. Type kwenye Microsoft Word ambayo inakuruhusu kufanya ile dictation correction ili uepuke makosa madogo madogo. Unaweza kuandika vizuri, lakini to English ulioandika spelling umekosea. Wanaona kwamba mtu yuko serious. Kwa hivi vitu viandike pembeni kwanza, vifanyie kazi kabla hujaenda kule. Hii S hiyo nani form nzima ina almost zaidi ya 30 questions. Haina maana kwamba ukifika pale unaweza kuzijibu maswali yote utililike mpaka uyamalize. Ukifika pale una uwezo wa kujibu swali la kwanza, la pili, la tatu, afu sign out. Ukija baadaye una sign in, unaendelea kufanya ile ile application. Kwa ni kwamba ni application ambayo sio kwamba unaisign leo umemaliza. Na usirush kuikamilisha application na kuisubmit kwamba kusubmit leo basi the first come first served. This is not a rolling basis the application. Ni application kwamba baada ya deadline ndio wanaanza kufuatilia sasa nani amesubmit kila kitu, ndio wanaanzia pale. Kwa don't rush kusubmit. Na usisubirie siku ya mwisho, kwa sababu siku ya mwisho ndio TANESCO amekata umeme Tanzania nzima. Hapa hapatoshi. Kwa usisubirie siku ya mwisho. Enda taratibu, anza kujibu maswali. Umekutana swali gumu, fanyia research. Changamoto kubwa ambayo nyingine unaipata waombaji wa Fulbright au waombaji wa scholarships kwa ujumla wake ni kupata recommendation letters. Hapa kuna vitu viwili vitatu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, usimwandike recommender kama hujaongea naye. Ongea naye akufahamu. Bwana, mimi na apply program hii hapa. Programu hii inahusu kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Naenda kusoma kozi hii hapa. Kwa hiyo yule mtu isije akaandika ile recommendation ya general to whom it may concern. No. Itaandikwa specific scholar application for Fulbright scholarship ile pale. Anakuendorse wewe kwenye Fulbright application. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa lazima akujue, aiandike, aiaddress specific kwenye ile program unaenda kuiomba. Kitu cha pili, iwe detailed application. Na sio ile sample tu kila mwalimu mtu akiomba scholarship anamwandikia ile pale. To whom it concern, I have known him so and so Ernest Makulilo for 4 years, alikuwa mwanafunzi wangu, anafanya kazi vizuri sana, please give this scholarship. No. Lazima aoneshe some of uniqueness. Ionekane kana kufahamu wewe. Kama ni supervisor wako wa kazi, lazima aoneshe what is uniqueness about you, what makes you stand apart. Ana expect nini wewe ukipata hiyo program? Wewe una benefit nini na Tanzania ita benefit nini? Kuna baadhi ya vitu vingine inabidi aende extra mile huyo recommender wako akuandikie. Alafu kitu kingine ukifahamu kwamba changamoto katika upataji wa recommendation, sijajua, lakini kuna issue kama tukubali tukatae, watu wengi wanatumia hizi email za Gmail, email za Yahoo nini. Sawa, unaweza kuzitumia, ila tafuta kama mwalimu mtu anakuandikia kutumia institutional email. Kama ni mwalimu wa UD atumie ile udsm@ac.tz. Kama ni mtu wa TRA akuandikie ile email inatoka kwenye ile email tra dot, dot, dot whatever dot co dot tz whatever, ile institutional email ina carry a certain weight kulikoni kusema huyu ni professor University of Dar es Salaam afu anatumia email young killer au old killer whatever, majina ajabu ajabu. Atumie majina sahihi na atumie official title, atumie institutional email, ina carry weight. Kuna walimu wengine sometimes wanaogopa kuandika Kiingereza, tukubali tukatae.
Kwa hiyo anaweza kuzungusha, bwana niko busy, sijui niko namna gani, andika mwenyewe sample, sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kikubwa kuwa naelewana walimu vizuri, mnakuwa katika good terms, anakuelewa, kwa anaweza kaadi chumvi akaweka nyama nyama nyingi za kuweza kusaidia wewe. Zile recommendation ambazo ni general blank hazikusaidii. Marekani tofauti na application za nchi nyinginezo. Nchi nyinginezo au baadhi ya programs wanaweza kaangalia just tu kwamba umepiga nani first class, basi wanakupa kipaumbele zaidi. Marekani wanaangalia tunasema the whole person perspective ile ya mtu. Ndio maana hii program ya Fulbright nimesha kuona mtu mwenye 3.2 amepata masters, afu mtu mwenye first class amekosa. Kwa nini? Ule mtu mwenye lower second, huyo mtu ameandika CV nzuri, huyo mtu anapata recommendation nzuri, ameweka essay vizuri. Wewe na first class yako unakuja na kiburi, ah, mimi napata tu, unaandika upuuzi, hawakupi. Kwa hiyo unaweza kuwa una first class, lakini sasa inapokuja kwenye recommendation, mwalimu kaandika, huyu jamaa alikuwa anaangalizia plagiarism, nani atakukubali Marekani? Achukua tu namna ile pale, academic dishonesty forever, wanakufyeka. Haya, wewe una first class nzuri, umeandika nani, una recommendation nzuri, lakini wewe katika statement of purpose una bwana, mimi it was my dream kwenda Marekani, nikaipata hii chance, mimi ni Chicago, sirudi tena huku. Hupati program. Sasa hii program malengo yake sasa kuja kukaa Marekani. Yes, obviously ukiamua kukaa kuna njia sahihi. Mwenye kuja kwa Fulbright, lakini nimekaa mpaka sasa hivi kuna njia sahihi, lakini wanachotaka kukisikia wenyewe ni kitu gani? Kwa lazima uangalie one mistake inaweza kukuondoa despite ya kuwa na GPA kali. Kwa GPA is not everything katika scholarship in general zozote zile duniani, na hasa hii hapa wanaangalia factors nyingi, kwa kila kipengele kinapewa weight yake na kina impact kubwa. Issue nyingine inakuja kwenye CV. Kuna video ambayo mkienda kwenye YouTube channel yangu nimeeleza makosa ya kwenye CV. Jamani, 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 unaenda kuomba application ya Marekani, andika CV kimarekani. Ukiomba Sweden, andika, tumia template ya Kiswedish, unatumiaje recommendation CV zao. Ukiapply Canada, apply kwa kupitia template ya Canada zinakuwaje hizo CV zao. CV za Kimarekani jamani, au za first world, hakuna kabila, hakuna gender, hakuna sijui mimi ni Mkatoliki, mimi sijui ni swala tano Muislamu au Msabato. They don't care una watoto wangapi, they don't care you are single, you are married. Lazima wanaangalia wewe, kwa nini tukupe scholarship. Hatukupi scholarship kwa sababu wewe ni mtu wa Kigoma, wewe ni Muha, au wewe sijui ni mtu wa Zanzibar. Zanzibar, no, they don't care. Hawakupi scholarship kwa sababu tu kwamba bwana mimi ni kwamba nina watoto watano, nina mke. So what kama una watoto watano? Maanake ndio vyanzo vya wizi vinaanzia humu humu.
EBM, EBM, EBM utatua na vicheko. Nacheka zaidi. So nilikuwa na chat na watu kidogo hapa. Wanasema umewashushia nondo za kutosha, so they wanted to have a session kidogo wakuulize maswali mawili matatu ili waone kama unaweza ukawajibu kiu yao inani ifike mwisho.
Sawa sawa.
Jamani, jamani, karibuni karibuni sana. Kama una swali unaweza ukapost kwenye chat au unaweza ukapanda kwa nani ukaomba kupanda hapa, ukainua mkono, nitakupandisha uweze kuuliza maswali. Tuko na EBM leo. Tuseme session ya leo imeletwa kwenu kwa udhamini wa EBM. Yeah, you can follow him, huwa ana nani, ana YouTube channel yake, so you can follow him kwenye YouTube channel yake ukaweza kupata maelezo mbalimbali ambayo anatoa kuhusu scholarship. Ana vitu vingi, so you can follow him hapa kwenye nani, kwenye Clubhouse, japokuwa sio mdau sana, huwa anatokea mara moja moja kama kuna akikuta kuna maubishi ubishi sijui wa nani na nani, Yanga na Simba, anaondoka zake anaenda kufanya mambo yake huko. So yeah, karibuni sana. So naona Anet amepanda, nadhani atakuwa ana swali au atakuwa na kitu cha ambacho anataka kuuliza. Karibu Anet.
Asante, asante Dr. Boni, asante EBM na moderators wengine.
Anet, can you stop using that doctor thing? Just in a social group, man.
EBM, umekunywa maji kidogo kwanza.
Ndio nimekunywa sasa hivi sasa.
EBM.
Itakuwa ndio mchungaji mimi.
Afadhali kama umekunywa maji. Ya nimekusikiliza maelezo yako, hivyo nakwenda kwa haraka kidogo.
Ni katika hii habari ya Fulbright. Umejaribu kunikumbusha kuna wakati fulani niliwahi kuapply hiyo ya kufundisha Kiswahili, lakini nafikiri nilikosea baadhi ya vitu hapa ambavyo najaribu kuvisema. Sasa nilikuwa naomba kujua tu hapa kwenye habari ya recommendation letter, hivi recommendation letter hizi anaye recommend ndiye anaituma moja kwa moja au ananiandikia ananipa mimi alafu mimi ndo naisubmit?
Kwenye Fulbright kuna option mbili. Option ya kwanza, kuna form iko pale unaweza kaiprint. So ukiprint ile pale, atumii kwenye karatasi nyingine, kuna karatasi ya Fulbright yenyewe anaiandika kwa peni, kwa sababu ile ni PDF ambayo sio fillable, inabidi aiprint aiandike kwa peni, alafu kwenye bahasha ya institution aipige na muhuri, alafu unaweza kaisubmit wewe kama ukaipeka ubalozini na document nyinginezo. Ila option nzuri ni ya email moja kwa moja online.
Sorry, samahani umekatika kidogo sijakusikia.
Nasema kuna option mbili. Option ya kwanza, una print ile, kuna sehemu ya kuprint ile form ya recommendation ambaye hiyo ni PDF, akiprint ataiandika kwa peni, alafu toka kwenye bahasha ya institution atakupa wewe, utaipeleka ubalozini. Japo sikushauri kutumia ile pale kwa sababu ile pale ni kazi ndefu. Lakini kuna option ya pili ambayo ni rahisi, ni kwamba unaweka email ya yule recommender, unaweka na nani yake, jina lake na title yake, automatically ukiandika tu pale pale anatumiwa email kwamba kurecommend wewe, kwa hata recommend online direct on the spot. Kwa hiyo ndio nzuri zaidi na ni rahisi kuitrack kama amesha submit au haja submit kuliko kupeleka kwa hard copies. Sijui umenisikia vizuri hapo?
Aha, kwa hiyo mimi nikijaza kwa mfano nimesuggest kwamba EBM ndio atakuwa recommender wangu, ninaandika tu ni EBM assistant lecturer St.
Email yangu
Augustine University na email address yake, si ndio?
yeah, at this ukiclick tu save, automatically yule mtu anapokea email pale pale, siku hiyo hiyo anapokea email.
Aha,
Na akisubmit recommendation, ukienda kwenye status itaonyesha pale kwamba imekuwa submitted.
yes. Okay, asante. Kiendelea kusema mengine nitajaribu. Okay, ndio. Ndio.
Nasema akisubmit recommendation utaiona sehemu, ukienda kwenye status itasema recommendation iko submitted. Ikiwa bado, unaweza ukaituma tena, ukamtuma tena iende tena, au unaweza ukabadili recommender kabla haja submit ukaweka mwingine tena kama yule kuzingua.
Aha.
Yeah.
Asante. Je, habari ya ECV, manake unaona CV nayo ni changamoto pia.
Kubwa.
Nimefanya application nyingine mahali fulani sikufanikiwa, lakini anyway, sijapitia, waliniambia nipitie mistakes ambazo nilifanya kusudi niweze kurekebisha next time. Sijafanya. Hizi CV na zenyewe unaweza ukapata wapi templates ya kujua kwamba American CV iko hivi, Swedish CV iko hivi na Canadian?
Yeah. Kuna njia simple chache. Moja, ukienda kwenye Microsoft Office, kama unayo Microsoft, ukienda tu kusearch tu kwenye Microsoft Office, ile official Microsoft Office templates, kuna free templates. Sasa kuna templates za CV ziko mle ndani, ziko CV za aina nyingi mle ndani. Kwa chukua moja, modify ile pale, zile nyingi zinatumika nchi zote, lakini specific kwa Kimarekani zaidi. Ambazo zipo zingine za Kimarekani zinaruhusu kuweka picha. Usiweke picha yako hata siku moja kwenye CV yako, hata kama ile template ina picha, sema kuweka picha, iondoe ile sehemu. Umenipata sijui?
Yes, nimekuelewa na kushukuru sana EBM.
Okay. Lakini vile vile kama ukiandika CV yako ukataka mimi ni review au Boni au mtu mwingine, I'll be happy to just go quickly na kukwambia bwana, umefanya kosa gani, punguza hapa, fanya kitu gani. I'll be happy to help on that.
Thank you very much.
Nitaandika email yangu hapa.
Yeah, asante EBM, asante Anet kwa maswali na majibu ambayo yametolewa. Shangwe, Shangwe, karibu Shangwe.
Okay, sasa EBM, habari yako? Asante kwa lecture nzuri. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, kipengele kigumu sana cha watu wengi wanaotafuta scholarship, kinachowashinda wengi ni sehemu ya essay writing.
Kwa sababu wanashindwa hata kama kuna guidelines za kumwambia tunataka hichi, tunataka hichi, wengi wanakuwa maybe lugha inakuwa ina ugumu kidogo, na wengi labda wanatamani kuweka namna fulani ya maandishi, lakini wanashindwa kwa sababu ya kuto kufahamu, na hasa sisi wa Tanzania tofauti na watu wengine, na sio wote tumebarikiwa kusoma English medium, maana wengine ni wazee, tumesoma zamani zaidi. My question is, unaweza ukamrecommend vitu gani ambavyo vitamsaidia yeye kuweza kuandika essay zake vizuri, kwa maana kwamba kama kuna mtu ameshafanya application kwa sehemu unaweza ukasoma ukapata samples ama nini. Hiyo swali langu la kwanza. Swali langu la pili ni umefanikiwa sasa, umepata Bright Scholarship. Watu wengi huwa wanajiulizaga haya maswali, umetoboa, essay imeenda nzuri na nini na nini na nini na nini. Okay, wataambiwa wafanye, wengi nafikiri, sijajua Marekani, lakini kwa other places kama UK na nini, kuna ile test, zile mitihani za Kiingereza wanazozifanya.
Ndio.
What do you suggest, ama unashauri je wafanye hii physically huku Tanzania kwenye zile embassies tofauti, ama watafanya ile ambayo wameelekezwa na watu fulani? Kwa sababu mimi nakumbuka kuna moja nilifanyaga Duolingo, lakini kuna nyingine ikanirequire nifanye niende British Council.
Yeah.
Yes, swali langu hilo lingine. Aya, la mwisho kabisa.
Naomba niajibu kwanza hayo mawili kabla sijasahau afu haraka haraka. Is that okay?
Absolutely kaka, tupo tupo, endelea.
Haya. Nianze la kwanza. La mimi swali lako la pili la Duolingo na mimi mtihani. Duolingo ni mtihani mpya mpya. Bado institution nyingi sana hazikubali ule mtihani. Bado katika Kiingereza watataka mtihani wa 12 au IELTS ule wa Uingereza au na GRE na GMAT. Upande wa Marekani kwenye hii program ya Fulbright usio na wasiwasi. Wewe ukiandika hizi essay ukafaulu, ukatoka kwenye interview, ukapita interview, ubalozi wa Marekani ndio unakulipia hizo gharama zote. Ndio advantage yake ya kwanza ni ile pale. Kwamba watakufanyia, watakulipia, lakini Marekani ndio wanakulipia 12, hawakulipii ule wa Uingereza, wanakulipia 12. Na ukipata marks chache wanakulipia mara ya pili tena ufanye. Alafu kwa sababu unaenda kufanya grad school, kama unafanya management programs utafanya GMAT au GRE, watakulipia gharama ya kufanya mtihani. Kwa hiyo katika kujaza fomu ya Fulbright, hii fomu ya JSD, kuna sehemu katika hii essay, katika fomu nzima kuna maswali yanakuwa na alama ya nyota, kuna maswali hayana alama ya nyota. Ikiwa na nyota, maana ile swali ni compulsory ulijaze. Usipojaza ukienda kwenye mwisho huwezi kuisubmit ile form mpaka ujaze ile swali. Sasa kwenye sehemu ambayo haina nyota, standardized test ni kwamba haina nyota, maana sio lazima uwe umeshafanya. Ila kama umeshafanya na una scores nzuri unaweza kuziandika pale. Ila huna haja kwenda kufanya ili ufanye u apply Fulbright. Advantage ya Fulbright, you don't need to worry about that. Ukishapata ndio wanakulipia wenyewe. Haya. Tukija kwenye swali lingine hilo la kwamba utaratibu wa essay unakuwaje na kama huna uwezo wa kuandika essay nzuri unakuwaje. Nitakupa njia kubwa tatu au mazingira matatu. Njia ya kwanza ni wewe kama wewe obviously kuangalia zile instruction na kuandika wewe kama wewe na kumuomba mtu aweze kukupa criticism au vitu gani umekosea, vitu gani uweze kuweka vizuri. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba online kuna kampuni kama mfano kama kuna Fiverr, ni kampuni kubwa sana ya Kimarekani ambayo kuna writers wengi sana mle ndani. Unaweza kumpa CV akuandikie, unaweza kumpa sijui kama ni statement of purpose akuandikie, unaambia unataka malengo gani, vitu gani vya atakuandikia specific tailored for you, unamlipa. Na hichi ni changamoto hata mwenyewe nilikuwa nayo kwamba kiburi, kwamba obviously tunavijua vitu, mimi nimesha apply CV yangu, nimeshapata kazi kubwa sana ni hapa Marekani, ila siku moja nikasema ngoja nijaribu kuitumia hii service nione. Jamaa aliweka CV yangu, alivyonitumia nilimlipa $100. CV tu kuandikia. Yaani mpaka nijishangaa, huyu ndio mimi, jamaa alinisifia mpaka mwenyewe najiogopa. Kwa hiyo ni kwamba you can use paid resources kama huna uwezo, kwa sababu ni kwamba kuandika CV ni kwamba in the end ya kuandika essay ni kwamba wewe unajua bwana ni hiki, sababu hiyo tofauti na writing sample. Hii ni kwamba bwana mimi naandika, unaweza kumpa mtu akaweka katika good writing, kwa sababu kuandika, kumbuka Katika iwe Fulbright au iwe ni scholarship nyinginezo, hii ni chance kama vile kwenda ku show, yani ile ni kama vile ni biggest part ya kuruhusiwa kufungua mlango njoo kwenye interview. Sasa katika mazingira namna ile pale, kama kuna mtu unaweza kumwambia akakuandikia, kwa sababu hata kina Obama hawaandiki vile vitabu wenyewe. Harry, Prince Harry hajaandika kitabu yeye, kuna ghost writer wameandika vile vitabu. Wewe unatoa story yako, bwana, ni hivi na hivi na hivi na hivi, tunaita creative writing. Unaona? Kuna mtu anauliza hiyo page inaitwaje? Inaitwa Fiverr. Humo ndani kuna ukiandika ukisema nani, ukisema hata mtu akuandikia kitabu au sijui ni ghost writer, sijui kitu gani, wewe CV nini, wanafanya vitu vyote. Na wapo ambao bei ndogo, dola 20, dola 30, dola ngapi, vitu vya namna ile pale. Unaona? Mimi sita kujitangaza kama nafanya hizo service, naweza kumsaidia mtu katika mazingira ya namna ile pale, lakini kwamba kubwa zaidi you can use professional services. Lakini wewe kama wewe, kwa sababu unakuja kiacademic, hata kama unamwambia mtu akuandikie, inabidi uandike ya kwako kwanza, yeye apitie kupitia ya kwako na akuhoji wewe, ili aweze kujua anaandika kitu gani kireflect wewe. Asije akasema kwamba huyu jamaa alisha develop app fulani, alafu kumbe wewe mwenyewe hata kuzima na kuwasha simu bado unasumbuka. Aya, uliza swali lako la tatu kama nadhani nimejibu hayo mawili.
Wengi wanafahamugi kwamba someone may have scholarship, ila hawajua scholarship kuwa na inakuwa ina accommodate kitu gani kitu gani. Mngeweza kuza usafiri, sehemu ya kukaa, sijui ni yani, wengi hawajuaji.
Yeah. Yeah.
Leo tunaomba.
Sasa kwenye hii ngoja nizungumzie Fulbright in particular, alafu nazungumzia ujumla wa swala la scholarship. Fulbright in particular yenyewe inakulipia visa. Hulipi visa sababu ni program ya ubalozi wa Marekani, serikali ya Marekani, Department of State. Itakulipia nauli. The funny part ni hii hapa, wanakupa mpaka na hela ya kula njiani, sijui kula njiani kwa dola 200 kula njiani, njiani wenyewe unakula chakula cha kwenye ndege. Wanakupa na hela ya kula njiani. Watakulipia health insurance, watakupa na hela ya kukaa kutokana na mji unaoishi. Miji mingi dola 1200 mpaka 1500, ukipangiwa vyuo vya California ndio mpaka dola 2000. Lakini inategemea na mji na mji, cost of living in that particular area ndio wanakupangia ni kiasi gani wakupatie. Kwa upande wa Fulbright ni 100%, in addition to that wanakulipia process kabla hujawa mwanafunzi. Lakini kwa ujumla scholarship kama scholarship ni kwamba zimegawanyika. Kuna zingine ambazo zina cover percentage fulani, kuna zingine ni full scholarship. Nianze na full scholarship. Sasa full scholarship zimegawanyika za aina mbili. Kuna moja ambayo inakupa wewe baada ya kuwa mwanafunzi, yani baada ya kufika katika ile nchi, kwamba haikulipii nauli, haikulipii visa, sababu hujawa mwanafunzi. Ukifika kama ile chuo fulani, umefika UCLA, ukifika pale ndio wanaanza kuku consider kama ni mwanafunzi, scholarship yako inaanzia pale. Kuna full scholarship zingine hizo ambazo nasema kwamba zinaanzia pale, maana yake ni kwamba zinakupa hela, inakulipia ada na hela ya kuishi pale pale, ndio full scholarship. Alafu kuna zingine sasa zinakulipia kuanzia ticket, visa, zinakulipia vyote. Hizo ni full scholarship. Kwa Marekani ukiondoa mfano kama hizi Fulbright nyingi tunasema ni assistantship. Maana yake kibongobongo tunaita ni seminar leader. You are assisting certain work in the department. It can be research, can be teaching, can be whatever kazi ya department. Wanakulipia ada au wanakuambia ulipi ada alafu wanakupa certain amount kwa mazingira namna ile pale. Alafu sasa kuna zingine sasa ni scholarship ambazo zinakwambia tunakulipia ada 50% au tunakulipia ada 100%, hela ya kula ni ya kwako, utajijua mwenyewe. Au anakwambia bwana tutakulipia 50%, asilimia ngapi na asilimia ngapi. Ila mimi namshauri mtu, inategemeana wewe unatafuta kitu gani. Anza na full 100%, alafu ikitoka pale angalia ambayo imecover, kama ikiwa imecover ada 100%, ibaki tu kwamba ni cost of living, ndio unaweza ukafanya kazi ukasurvive, lakini useme ulipe full ada, na hiyo hapo especially katika grad school kuna ugumu mkubwa sana hapo. Okay, swali lingine
Na swali lingine nilikuwa nataka kukuuliza pia ni International English Language Testing ni very necessary katika kuijaza kwenye hiyo application?
ya Fulbright.
Yeah.
Application Fulbright kama umeshafanya na una marks nzuri unaiweka pale na iwe within 2 years. Ila kama hujawahi kufanya hutakiwi hujazi chochote kile pale. Ndio maana nasema ni pale haina nyota, sio lazima. Lakini ukishaitwa kwenye interview ukipata, utafanya mtihani, Watakulipia wenyewe, watakwambia tarehe ya kufanya, utafanya mtihani, alafu utaenda kuiupdate ile application yako kuweka zile scores.
Asante. Nafikiri waendelee kwenye kipengele kingine alichokuwa kinafuata kaka Boni, au kuna swali labda?
Right, Bwana Ernest Boniface Makulilo, asante sana. You have kwa kweli leo umetutendea haki, umetupa madini mengi sana. Najua it's a lot. Najua room za Bwana Boni zinakuwaga I think 1 hour at the latest, lakini nafikiri tunaweza tukaongeza sijui 10 15 minutes at the discretion ya Boni. Naona amerudi. Mi na maswali mawili tu kwako.
Ndio.
Ya kwanza ni najuaga hizi zinakuwaga application zake zinakuwaga way in advance na inachukua nafikiri kwa intake ya window ya mwaka ujao 2023 2024 probably will be 2024 2025 probably will be applying right now. So application time frame ukoje hapo? Imeshafunguliwa? Deadline ni lini?
Yeah.
Watu wajiandae vipi? Maana najua hata hiyo mitihani yenyewe ulioiongelea inakuwaga inachukuaga muda kujiandaa, kuifanya, kupata majibu. Swali lingine will be zamani kuna mtu alisha kuniambia Fulbright iko tofauti kidogo, unaomba scholarship na funding, wao wanakuchagulia chuo. I'm not sure if that's the case au unakuwa na chuo na admission kwanza, then you can get funding down the way, au works both ways.
Maswali yote mazuri sana. Nianze na la timeline ya haraka haraka. Application imeshafunguliwa tayari. Deadline ni tarehe 31 March mwaka huu ndio application. Watu ambao watakuwa wamekuwa shortlisted kwa interview ndio wanaojulishwa. Kama hutojulishwa by April, maana yake ni kwamba umekosa, kwa sababu interview zitakuwa scheduled mwezi April. Ukishafanya interview ni kwamba kuanzia mwezi April ile pale baada ya interview mpaka mwezi wa 8 unatakuwa umeshafanya hiyo mitihani. Ukishafanya mitihani ile ya Kiingereza na GRE au GMAT, next step inayokuja ni step ya upande wa nini huu wa chuo. Sa upande wa Fulbright hii hapa unaomba scholarship kwanza, maana unaomba Fulbright hapa Tanzania. Wakisha kupatia, obvious utachagua wewe, utaandika kwenye form ile application watakwambia kwamba chagua course unataka kusoma, na kama una specific university unaweza kaiweka, lakini kuna ile kwamba unaweza kuchagua wewe unaweza, lakini sio lazima. Lakini ni kwamba unaweza kuchagua chuo ambacho kila chuo Fulbright wengi, lakini in the end baada ya kuwa umeshapata wataweki na wewe kukutafutia sasa chuo. Kwa hiyo ni kwamba wewe hutaweza kuingia kwenye ule ugumu kama mtu wa kawaida akienda ku apply chuo fulani kutafuta assistantship, kwa sababu wenyewe Fulbright wakishapata zile pale kama wanapeleka mfano kama University of Chicago mfano, wanaenda pale University of Chicago, kuna huyu mtu anataka kusoma kozi hapa, tutamleta hapa, kama mtamkubali kwa kutokana ame qualify, tutamlipia funding, sisi tutamlipia funding. Kwa chuo kinamkubali kwa sababu chini kingi gharama yote ile pale katika mazingira hayo hapo. Hii ni tofauti na ile program ya FLTA ambayo FLTA wenyewe tu ni random, utapewa vyuo vitatu vinne, chagua nataka kwenda chuo gani, kwa sababu kuja kufundisha. Lakini hii ya masters na PhD kuna ka process fulani mbeleni hapo kwamba muda ule wa application utakapofika wanaweza kukwambia bwana, okay, kuna hivi vyuo wanaweka na wewe wanaweza kupa option ambapo vyuo katika hizo program, alafu akakutafutia. Lakini ni kwamba hutaenda ku apply vyuo vyote ile direct kama mwanzo, kama vile unaenda ku apply wewe kama wewe kwa assistantship kawaida, kwa sababu tayari wewe una funding, kwa wenyewe inakuwa ni rahisi kwenda kutafutia tu chuo, kwenda kupata chuo kwa niaba ya wenyewe, watakulipia hizo gharama.
Oh, that's very good. Very good. Labda niongeze follow up question hapo. Na I remember umesema the NHIA funding wanakuwa wanakupa J1 visa and I think na wewe I think wewe ni alumni kama ulikuwa nakusikia vizuri wa Fulbright.
Yeah.
Now at some point tulisema wana limitation fanya hii program wanataka urudi ufanye kazi at least 2 years.
Ndio.
Sijui kama ulielezea hii, naweza nikawa sijakusikia, lakini how did you convert yours?
Yeah.
Kwa sababu kama huko mpaka sasa hivi kwanza hivi mpaka
Kuna mbinu za kivita mkuu.
na immigration.
Yeah, ni kwamba moja, kuna njia ambayo inakuwepo unaruhusiwa kuomba waiver. Hiyo ni kitu cha kwanza.
Oh, okay.
Yeah, kuna waiver kuomba ambayo Kuna sababu nyingi za kuomba waiver, lakini moja inatoka ni no objection statement, kwamba nchi yako haina objection wewe kurudi nchini kwako. Kwa hiyo inabidi nchi yako, maana yake ubalozi kama kwa Marekani, ubalozi wa Tanzania Marekani DC waandike barua na vielezo vinginevyo bla bla bla. Kuna baadhi ya vitu unaweza kaomba waiver kawaida. Ilikuwa kuna ugumu, lakini baada ya COVID wameweza kuwa slow, wanaziruhusu hizo waiver.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo J1 kikawaida kuna ile sharti la kurudi kule. Kwa hiyo mimi naambia mtu kama una option nyingine. Alafu kitu kingine niongezee tu hapa kabla hatujamaliza hii hapa ni kwamba ukifanya hii program ya Fulbright, umepata full, umekuwa shortlisted, umefanya interview, umepata, wakakulipia TOEFL na GRE umefanya, una marks nzuri. At the same time wakati unasubiria hiyo Fulbright, hukatazwi kutumia yale matokeo yale yale kuombea vyuo vingine vya Marekani. Unanipata paka hapo? Kwa ukitumia hiyo program ukapply on your own vyuo vingine vya Marekani ukipata, then you can decide niende kwa Fulbright nichukue J1 au niende kwa program nyingine direct nilipiwe na chuo moja kwa moja under F1 instead of J1.
Right, nimekupata hapo bwana EBM
Sawa sawa.
kwa mbinu za kivita. Nimemwona Samuel pamoja na Leila amepanda hapo. Bwana Boni, kama una cha kuongezea labda wakaribishe Samuel na Leila.
Yeah, before you go there, jamani, karibuni karibuni tena hapa leo. Kama hivyo tuko na mtaalamu wetu hapa, mmeona anavyotiririka jamaa, hanaga full stop, yani akianza kuongea sasa hivi mtafika mpaka kesho kutwa mnaongea. Usio msemaisha, simama hapo simama tushuke kwanza tushimbe dawa. Asema bye. So karibuni sana. You can follow him. Huwa hayuko sana active kwenye nani, kwenye Clubhouse, lakini nadhani yuko active sana kwenye YouTube. Kuna nani yake hapo tumepost hapo juu link ya YouTube channel yake na a few videos, so you can follow, unaweza kumfollow na ukapata madini kutoka kwake. Na session naam
Kaka Boni, Kaka Boni, muhimu tu mpe maji ya kunywa, yani atiririke, lakini maji ya kunywa ni muhimu.
naam. Sure. So session ya leo imeletwa kwa udhamini wa EBM. Kwa hiyo karibuni sana tumsikilize. Samuel, karibu kama una hoja, una swali, una maelezo, karibu karibu sana Samuel. Okay, labda wakati tunajiandaa tuende kwa Leila. Leila, karibu. Naona umechakaza chat room huko, unalalamika sana. Karibu hapo. Uje upambane na EBM uso kwa uso tuone kama utamweza.
Ah, asante, nashukuru kaka Boni, na pia nashukuru kumsikia hapo EBM amekuja kujiunga na sisi kwa siku ya leo. Mimi kwanza nina malalamiko, maana nimeingia hapa nimekuta yani EBM unatufokea, yani unaongea hata sijui inaanza wapi, sijui unaanzia wapi, yani nimepasuka kichwa nakuta huku, yani sielewi. Anyway, mimi nirudi kwenye swali langu. Mimi nilikuwa nataka nahitaji nifahamu, mfano kwa upande wangu nataka niombe PhD. Naamini kwa hizo Fulbright huwa wanatoa according to courses, sijajua, sijasoma kwa undani, nimeingia tu nabidi niulize.
Ndio.
Ninaamini hivyo kwamba huwa kuna courses fulani maybe zinakuwa ziko favored zaidi, zingine zinakuwa ziko hivi, au kama kwa kupitia hiyo Fulbright maybe kuna vyuo fulani ukiomba kulingana na kozi yako inakuwa rahisi kupata. Sasa mimi swali langu nalenga kwenye huo mchakato mzima wa vyuo na courses, unakuwa uko general ama unakuwa sample according to type ya courses ambazo zinakuwa ziko funded katika hiyo scholarship. Swali la kwanza, asante.
Swali zuri sana. Kwa haraka haraka ni kwamba moja, Fulbright doesn't care unaenda kusoma kozi gani. Haina priority kwamba lazima mtu amesoma kozi za arts, social science, sijui actual hizi physical science, hizi engineering, no. They don't care unaenda kusoma kozi gani. As long wewe ukipita kwenye interview hiyo hapo. Kitu cha pili ni kwamba wewe katika kumention baadhi ya vyuo na program, huwa ushauri wangu usiwe too much specific kwenye program unataka kuisoma. Kwa mfano mimi tu nimesoma political science, nisiende pale nataka kusema nataka kufanya masters au PhD in mfano kama nani PhD in, let's say, niende specific kwamba nataka kusoma PhD in parliamentary systems.
Hiyo ni too much specific. Lakini nikisema nataka kufanya PhD in political science, yes, I'll be having a lot of options za vyuo. Tofauti nikisema kwamba nifanye PhD in specific course fulani. Kwa hiyo mimi nachokushauri kwamba usiende too much specific. Hiyo specific sisi kuwa specific zaidi utaifanya ukienda kufanya dissertation yako, kwa sababu kumbuka Marekani unafanya by coursework alafu unafanya dissertation. Kwa hiyo especially katika program nyingi hizi hapa, Fulbright huanzi kuwa na supervisor in advance. Kwa kuna vitu vingine utavidevelop utakapofika chuoni. Kwa hiyo usiwe too much specific mwanzoni, utakuwa umejilimit option nyingi za vyuo na hawana specific program. Kikubwa tu ni kwamba wewe uoneshe kwamba umemeet vile vigezo kwamba utarudi Tanzania utafundisha,